Mzigo wa leo unaanzia kwa mke na mume. Hapa namzungumzia Yemi pamoja na Ifeoma, wanaishi na mfanyikazi wa ndani anaitwa Ogadi. Ogadi na Yemi wanapendana sana, na leo Ogadi kuna kitu alikuwa anamnong'onezea Yemi. Mara Ifeoma akawa amefika hapa, wote wakashtuka wakamtazama, lakini Ifeoma akafika moja kwa moja kwa mume wake akamwambia, sikiliza kipenzi, bosi ameniita kazini. Mshikaji akawa anagomba kidogo hapa, anasema bosi wako, yani bosi wako ni mtu wa namna gani? Hajui namna ya mara kapigwa kakisi kidogo, maneno akakatika. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai bana. Okay, mzigo unatupeleka mpaka kazini. Hapa yupo Ifeoma na bosi wake. Bosi wake anamwambia Ifeoma, chukua, kuna barua yako hapo. Bidada anachukua, anatetemeka, anahisi amefukuzwa kazi, maana alikuwa na siku nyingi sana hahudhurii kazini. Basi ikabidi akaze moyo, akaiangalia barua, lakini mara tabasamu likarejea usoni. Sauti inasema, bosi, umenipandisha cheo. Bosi anasema ndiyo, unastahili, unafanya kazi kwa kujituma sana. Bidada akawa anashukuru, anapiga magoti kama dada wa Kisukuma hivi. Mshikaji akanyanyuka kisha akamkumbatia Ifeoma, wakawa wanatabasamu wana enjoy. Bidada ikabidi ajichenge. Huku nyumbani Yemi alibaki na Ogadi. Ogadi amemletea bosi wake juisi fulani hivi ya matunda. Anatabasamu kimtego hivi, kisha akamwambia bosi, ninaweza nikakufanyia masaji? Yemi akasema hamna shida, njoo tu ufanye mama, njoo. Bidada ikabidi asogee pale, akaanza kumfanyia masaji. Mwamba alikuwa analegea kinoma, yani anavuta hisia kichizi. Bidada anatabasamu. Hata mimi hapo ningetabasamu bana. Okay. Bidada na maneno matamu akawa anaongea, anasema mimi mume wangu nitamfanyia hivi. Yemi kusikia hivyo akamwambia Ogadi aje wazungumze. Akamwambia sikiliza Ogadi, wewe ni msichana mzuri, utakuja upate mume mzuri ambaye atakuthamini na atakujali. Bidada maneno yalimuingia mpaka kwenye virindi vya moyo wake, mpaka kasahau, akachukua juisi ya bosi wake. Ila bosi akamwambia okay, kunywa. Lakini bidada akaogopa, mawazo yalikuwa yamefika mbali, yani anavuta hisia za mbali sana. Okay, lakini upande wa pili yupo Ifeoma, amepewa lift na bosi wake. Yani ni kama kuna kitu sikielewi hapa. Okay, basi bana, bosi wake akamchukua Ifeoma mpaka nyumbani, kumfikisha nje ya geti, akamshusha hapa. Ikabidi Ifeoma sasa ashuke kwenye gari ya bosi wake na kisha akaanza kumshukuru, akamwambia asante sana bosi, ninashukuru sana. Basi bana, bidada ikabidi aende moja kwa moja mpaka kwa mume wake. Hapa namzungumzia Yemi. Kufika hapa namkuta Yemi amenuna kichizi, ikabidi aanze kubembeleza, anamwambia kipenzi. Lakini mshikaji anasema yani bosi wako amekuja amekufikisha mpaka hapa, si ndio? Lakini bidada anasema ndiyo, ni bosi mwema sana, amenipandisha na kazi, amenifanya niwe sekretari wake binafsi. Mshikaji anasema secretary? Yaani kupandisha kazi kwa kipi? Yaani kwa utoro wako akupandishe kazi? Bidada akawa na maneno mengi, ikabidi ajichenge. Ila mshikaji akabaki na mbili na tatu hivi. Mzigo anatupeleka mpaka masaa machache baadaye. Basi Yemi na Ifeoma walikuwa wametoka out. Yemi mara nyingi amsahau Ogadi alikuwa amemletea zawadi. Basi bana, Ogadi akawa anafurahi, anaenjoy sana. Ifeoma akawa anajiuliza nini kinaendelea kati ya hawa wawili. Basi Ogadi akawa anamkumbusha Yemi kuwa kuna movie yao inaendelea, hivyo wakae waangalie. Lakini Ifeoma akataka kutia ngumu. Mshikaji akasema wewe nenda tu, mimi nitaangalia movie hapa na Ogadi. Bidada akaona hapa kuna jambo lisilo la kawaida, kisha akaamua kujichenga. Mwamba akamwambia Ogadi, kaa hapa tuangalie movie. Ikabidi wakae hapa waanze kucheki movie. Basi bana, movie kaendelea, wawili hao wanapiga story, wanakumbushana matukio ya nyuma yaliyopita kwenye movie. Lakini upande wa pili Ifeoma inaonekana hajaridhika, anajiuliza wawili hawa vipi? Nini kinaendelea? Nisiweje kuwa ninaibiwa tu kimasomaso hapa. Bidada akawaza na kuwazua, lakini akawa hapati majibu. Wakati akaendelea kuwaza akawa hapati majibu. Basi bana, wawili hawa walikuwa wamekwisha kusinzia. Hapa namzungumzia Ogadi pamoja na Yemi. Akaja akakuta amesinzia, akamtwanga kibao na Ogadi akamwamsha kwa mbwembwe kweli kweli. Bidada anasema maji nini, kijiko, mwiko umevunjika. Bidada anasema mpumbavu mkubwa, hem toka hapa, nenda huko ndani kwako, unakuja hapa kwangu, pita huko. Ikabidi bidada ajichenge, hakuna namna. Kwa upole kabisa Ifeoma ikabidi amwamshe mume wake, akawa anamuita Yemi, kipenzi, tafadhali amka basi. Mshikaji anacheki time, anaona time imeenda, akajinyosha hapa, akamwambia oh my god. Ikabidi amkisi kidogo mke wake hapa Ifeoma. Baada ya kumkisi akawa anatembea kama vile mlevi ambaye amelewa gongo. Bidada akamcheki mume wake akasema da, hapa kama siibiwi ni bahati. Basi bana, ikabidi Ifeoma naye amfuate mume wake.
Siku iliyofuata asubuhi, Ogadi alikuwa anacheza mchezo jikoni hivi. Mara ghafla kafika Ifeoma. Akamkuta yuko tu anaimba, haelewi yani. Mbili haipandi tatu inakaa. We! Akashtuka kumuona Ifeoma. Akamwambia, "Ah, madam, habari?" Bidada akasema, "Sitaki habari, nataka uniambie, wewe huwa unalala na mme wangu?" Bidada akasema, "Ndiyo, nalala naye. Kwani wewe hatulali wote nyumba moja?" Sasa bidada kaona huyu Ogadi huyu ni kichaa. Mimi nazungumzia umeshawahi kufanya mambo ya ododo ododo oforo? Bidada anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Ndo nini hivi unazungumza? Mimi na bosi Yemi, haki ya Mungu ninaapa kwa Mungu muumba mbingu na nchi, ardhi ipasuke niingie. Mimi sija. Bidada anasema sitaki. Mimi nakwambia nikija kugundua unafanya chochote na mume wangu, ama zako ama zangu. Bidada anasema, Mungu, mimi hapa haki ya Mungu siwezi nikathubutu, siwezi. Bidada anasema nina macho mawili na kutazama, nitaona. Kisha bidada kama kujichenga, akabaki hapa. Ogadi anajiuliza, nini tena? Ushetani gani huu jamani? Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Ilikuwa ni asubuhi, Ogadi anafanya usafi. Yupo Ifeoma na Yemi. Ogadi kuna vitu vinaonekana hapo, sitaki nivitaje sana. Lakini sasa hapa Ifeoma anaona wivu, anaona mume wake kama anamchungulia sana Ogadi. Sasa mshikaji akaona uzalendo umemshinda, akamwambia sikiliza Ogadi, nenda ukafanya usafi jikoni, hapo utakuja kufanya usafi baadaye. Ikabidi tu bidada ati amri, ikabidi aondoke, maana tayari Yemi amekwisha kuona mke wake ni kama kuna kitu anahisi, wakati sio kweli kabisa. Mara simu ya Ifeoma ikaita, akapewa maelekezo na bosi wake kuwa anahitajika kwenda kazini. Basi bana, akakata simu, akamwambia mume wake anahitajika kazini. Mshikaji katia ngumu kidogo, akasema hivi, bosi wako kila muda ama kuna kitu kinaendelea kati yako na bosi wako? Inaonekana mna mapenzi ya dhati nyie, mtakuwa kwenye uhusiano. Bidada akawa na maswali mengi, ikabidi yeye amshe tu, maana anatii sana amri ya bosi wake. Mzigo anatupeleka mpaka huko kazini sasa kwa bosi wake. Bosi anamwambia sikiliza, nimekupa gari sasa. Sasa hivi hakuna vya Uber wala nini, utakuwa na gari yako. Bidada anashukuru, anapiga magoti mpaka chini. Mshikaji anasema hata usijali. Dada hapo ukimwangalia jinsi anavyofurahi, wewe mwenyewe utagundua kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Anaenjoy kichizi. Lakini upande wa pili, Yemi naye hajamsahau Ogadi, amemletea zawadi. Yaani huku mmoja akifanya hiki, mwingine huku anafanya kingine. Okay. Mshikaji akamkabidhi Ogadi zawadi. Ogadi akaenjoy sana, kucheki ni nguo moja nzuri sana maridadi hapa. Bidada akawa anashukuru, anamwambia yani Mungu akubariki, akuongezee pale ulipotoa, Mungu akujazilizie. Mshikaji anasema amen, amen. Basi bana, wanatabasamu, wanacheka. Wawili hao ni kama vile wanapendana, yani kuna kitu ambacho kiko ndani yao cha upendo wa kweli. Hao hawako kwenye mahusiano ya mapenzi, kumbuka. Okay. Basi bana, dakika chache baadaye Yemi anasikia gari inaunguruma, kisha anaamua kwenda kuchungulia kwenye pazia angalie nini kinaendelea hapa. Kucheki nje, anaona bonge la ndinga alafu black fulani hivi. Mshikaji anajiuliza nani tena? Mara anatoka mke wake. He! Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa huyu ndo Firauni. Sio Firauni, ndo yale ya Musa sasa. Okay, mshikaji kaja mpaka hapa nje. Akamcheki mke wake amepaki ndinga, akamuuliza nani amekupa? Bidada akasema boss amenipa zawadi, ameni appreciate kwa kazi kubwa ninayoifanya. Mshikaji akasema kazi kubwa? Umeanza utoro, hakuna ambacho umekifanya cha ziada, kakupandisha cheo, kakupa gari. Hem, niambie nini kinaendelea kati yako wewe na boss? Mbona sielewi? Bidada akasema amenipa tu zawadi. Kisha bidada akaamua kuingia ndani. Shit. Muda mchache baadaye mshikaji alikuwa amekaa sebuleni, hana hili wala lile. Mara kaja Ogadi amevalia ile nguo aliyomnunulia. Anajizungusha tu, anamuonyesha tako, anajigeuza. Mshikaji angarini kama na mawazo mengi hivi. Hili bidada liligundua, akamwambia mbona boss kama huko sawa, na kujua wewe hauko hivyo. Sasa wakati yote hayo yanaendelea, Ifeoma ambaye ni mke wake na Yemi alikuwa akichungulia, anaangalia kila kitu kinachoendelea hapa. Lakini bidada kaomba akasema tafadhali naomba japo nikukumbatie. Mwamba akakubali. Bidada akamkumbatia. We, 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 we. Je, unadhani nini kitaendelea? Ifeoma ataona nini? Ogadi na Yemi wanataka kufanya nini? Mbona mikumbatio ya ghafla ghafla halafu Ogadi amevalia ile nguo ambayo Yemi amemnunulia? Unadhani story hii inaenda kuisha vipi? Usisahau, hicho ni kipande cha kwanza tu. Sehemu ya pili na kujia muda sio mrefu. Hakikisha tu umesubscribe, umelike, kisha comment tuambie Mzigo umeupenda tusonge nao ama tugonge besera? Kama mtakuwa mmeupenda basi mapema sana nikiona like na comment zimekuwa nyingi nitasonga na mzigo huu. Lakini kama like na comment ni chache basi nitajua hamjaupenda na hapo tutakuwa tumegonga besera mzigo wetu safi, ambao unaitwa Above Suspicious. Yani wewe ni kimbembe.